Awali ya yote, naomba kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya njema kutuwezesha kukutana leo hii kwa ajili ya kufunga mafunzo yetu haya ambayo kama nimetaarifiwa pana mkurugenzi kwamba yalikuwa ni ya siku mbili, kwa maana ya kwamba yameanza tarehe 29 Novemba na kumalizia leo tarehe 30 Novemba 2023. Ndugu washiriki, naomba kwanza nitoe pia pongezi zangu za dhati kwenu kwa kuweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa watendaji wa muda wa afisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa ajili ya kazi ya uandikishaji wa wapiga kura wapya waliokuwa hawajaandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kazi yangu niliyopewa leo hii ni kufunga mafunzo haya ya siku mbili ambayo yalilenga kuwafundisha nyinyi makarani ili kuweza kutimiza majukumu yenu kwa ufanisi na umakini. Na kwa mujibu wa ufupisho niliopata kutoka kwa mratibu hivi punde, ni matumaini yangu kwamba lengo la tume litafikiwa na litapindukia kama vile tulivyokusudia. Sasa kabla ya kuyafunga mafunzo haya, nina machache ya kuongea na nyinyi. Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii kuwataka watendaji nyote mlioteuliwa kufanya kazi na sisi na kupata mafunzo haya kushirikiana katika kutekeleza kazi zenu, hali ambayo itapelekea tume sasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, hasa wakati huu wa kazi ya uandikishaji wa wapiga kura wapya. Naomba ifahamike kwamba maombi yalikuwa ni mengi mno, lakini mahitaji yetu yalikuwa ni kwa wakuu wa vituo 38 na makarani waandikishaji 76. Kwa muktadha huo, uwepo wenu hapa hauleti taswira kama nyinyi ni mahodari sana kuliko wale ambao hawajachaguliwa. Tume imewachagua nyinyi kwa kigezo cha kuwaamini kuwa mnaweza kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi wa hali ya juu na mtakwenda kuyafanya yale mliyofundishwa siku mbili na wakufunzi wenu kwa umakini na kwa ustadi wa hali ya juu. Ndugu washiriki, naendelee kukumbusha kwamba zoezi la uandikishaji halihitaji ushabiki wa kisiasa. Tena niwaombe sana mjiepushe kushabikia vyama wakati wa uandikishaji, kwani kufanya hivyo kunaweza kuleta dosari katika zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Na niwatake sasa kila mmoja wenu aelekeze akili yake katika kazi hiyo kwa kuzingatia kila mwenye haki aweze kuandikishwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu washiriki, shughuli za uandikishaji zinahitaji umakini sana. Hivyo suala la utunzaji wa vifaa vya kufanyia kazi ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Na kila mmoja anapaswa alikumbuke hilo, hata akilala usingizini alikumbuke, kwa maana jukumu la kutunza vifaa vya uandikishaji. Tume ya Uchaguzi tusingependelea kusikia au kuona karani uandikishaji anatumia au anachezea application nyingine katika VRD badala kufanya kazi ya application na registration ambayo ndiyo lengo lake na mafunzo ambayo mmefundishwa kwa hizi siku mbili. Niwaombe sana vifaa hivi vitumike kwa uangalifu wa hali ya juu kuanzia utunzaji na hadi matumizi yake. Aidha, kwa wakuu wa vituo nao tuwatake wafuate sheria walizosomeshwa na kuhakikisha kila mwenye haki anaandikishwa na anayepingwa kituoni anapewa haki yake ya fomu ya pingamizi ili aendelee na hatua nyingine za kisheria. Kufanya hivyo kutapunguza malalamiko ambayo sio ya lazima katika vituo vyetu. Ndugu washiriki,